Jumapili iliyopita tulijifunza somo muhimu sana kwa habari ya nini? Kuyaelewa nini? Maono yako na kuyafuata, si ndio? Nikakwambia kuna maswali matano ambayo yanatafsiri maisha yako. Unakumbuka? Swali la kwanza ilikuwa swali gani? Wewe ni nani? Ni muhimu kujua wewe ni nani. Usiishi iliradi tu, wewe sio huyo unayejiona, wewe ni zaidi ya wewe unayejiona. Siku moja kulikuwa na jengo moja linajengwa, kanisa linapanuliwa mahali. Kwa hiyo walikuwa wamejenga Mungu wao, wamemjenga Mungu wao, wamemweka sehemu. Kwa hiyo wakati wanapanua ile kanisa wakasema tuhamishe huyu Mungu wetu, Mungu wa statues. Kwa Kiswahili mnaita nini? Masanamu yale. Masanamu yale wamejenga masanamu makubwa, kwa hiyo wanasema tuhamishe Mungu wao. Kwa hiyo wanataka kupanua kanisa, kwa hiyo inabidi wamhamishe Mungu alipomjenga Mungu wao, wampeleke kwenye eneo lingine. So wakati wanabeba yule Mungu wao ili wamhamishe kumweka kwenye eneo lingine wajenge pale, Mungu wao akaanguka. Mungu wao alipoanguka, tope tope likadondoka, akamung'unyuka na akavunjika vunjika. Kwenye kuvunjika vunjika walipocheki wakakuta kuna gold kwenye yule Mungu. Watu wakasema kumbe tumekaa na lile sanamu hapa muda wote, kumbe imetengenezwa kwa nini? Kwa gold. So kwa miaka hii yote wasingejua kama hili hapa ni gold mpaka lilipovunjika vunjika na kuonekana, si ndio? Na ndivyo na wewe ulivyo. Wewe una kitu kikubwa ambacho hujakijua na ni chako wewe mwenyewe, kiko huko ndani. Huyo ndo wewe. Wewe hata kama ni meneja, Mungu hakutambui kama meneja tu. Mungu anakutambua kama mtu wake kwenye eneo fulani, na kuna kazi anataka ukafanye hapo, lakini hauwezi kuifanya mpaka ujue wewe ni nani. Wewe hata kama ni mwalimu, wewe sio mwalimu ajeishia hapo, una kitu kingine Mungu anachotaka ukijue kuhusu wewe. Swali muhimu sana, wewe ni nani? Na hili swali unatakiwa ujiulize kila siku, mimi ni nani? Na hili swali lina cha umri. Kuna watu wamekuja duniani kumzaa Yesu tu, issue ikaishia hapo. Nikuuliza habari nyingine ya mama yake na Yesu utanitajia? Anajulikana kwa kitu gani kingine? Kumzaa Yesu tu. Maana yake duniani amekuja kwa ajili ya kumleta Yesu tu, afu basi ishie hapo. Ishie tu hapo. Si ndio? Mimi nafanya biashara na vitu vingine vingi, lakini huko nje najulikana kama nani? Nabii Dennis. Imeishia hapo. Mimi ni engineer. Umeshawahi kusikia watu wakiniita engineer? No, kwa sababu sijaonyesha hicho. Nimeonyesha kile ambacho nimejijua na hicho ndo halisi. So kila mtu hapa ana kitu halisi ambacho Mungu amempa. Ukiona kuna kazi unaifanya na huifurahii, huyo sio wewe. Yaani kama kuna kazi unafanya na hauifurahii, huyo sio wewe. Hata kama nakupa fedha, sio wewe. Wewe ni mwanajeshi lakini hufurahii wanajeshi wako, huyo sio wewe, umekosea njia. Wewe ni mwalimu unafundisha, wanafunzi wanafurahi, wanaenjoy, wanafaulu, lakini huku ndio ukijichunguza husikii raha, huyo sio wewe. Wewe ni mwingine. Kuna watu wanakuja duniani na wanakufa wakiwa hawajajua wao ni kina nani. So umeleta hasara kwa sababu vitu ambavyo wamepewa vileta hawajavileta. Swali la muhimu sana hili ulijue kwamba wewe ni nani. Ni kweli wewe ni mama, ni kweli wewe ni baba, ni kweli ni mwanafunzi, ni kweli wewe ni huyo ambavyo upo sasa hivi. Lakini jiulize, unafurahia hivyo ulivyo? Ukiona haufurahii hivyo ulivyo, wewe sio wewe. Mara ngapi nasemaga hapa nafurahia kazi yangu? Si mara nyingi sana. Kwa sababu huyu ndio mimi. Juzi nilikwambia hata nipewe mamilioni ya hela niambie uniache kuhubiri, siwezi kuacha. Siwezi. Kwa nini? Huyu ndio mimi. Nikiacha hivi maana yake maisha yangu yanakuwa hayana maana. So na wewe una mavitu makubwa, lakini sasa bado ni kama ile sanamu ilikuwa limesimama pale. Ili tuone dhahabu ndani yako, inabidi kwanza uvunjike. Unavunjikaje? Jitafute. Imagine sasa hivi umekaa pale ofisini, unazungazunga kwenye kiti namna hii, unaitwa boss. Mungu hakutambui kama boss. Mungu anakutambua kama mwinjilisti. So maisha yako yote unazungazunga pale kama boss, lakini Mungu anasema hapana, sitakupeleka ufanye hiyo kazi. Wewe ni mwinjilisti. Ila kwa sababu inakupa hela umeona hapo ndo maisha. Sio kila kazi inayokupa hela inamaanisha wewe ndo huyo. Inaweza ikawa inakupa hela sawa, lakini sio wewe huyo. Wewe ni nani? Jiulize. Nini ambacho kinayapa maisha yako thamani? Kwamba kwa sababu ni boss, kwa sababu unaajiriwa, unalipa mshahara? No. Kwa sababu na kampuni? Hapana. Kuna kitu. Umewahi kujiuliza Petro, Yesu asingetokea, angekuwa mvuvi wa samaki mpaka leo. Yaani angefia akiwa mvuvi wa samaki, lakini kumbe ndani yake kulikuwa na uwezo wa kufufua. Ndani yake kulikuwa na vitu vya kimungu vikubwa. Lakini inabidi ukae ujiulize, mimi ni nani? Na mimi nakwambia kama unahisi kujua kusudi lako la uwepo wako duniani ni ngumu, wewe bado uko mbali sana. Sio ngumu, kwa sababu inabidi ujiulize wewe, hivi ni kitu gani nikifanya nakifurahia? Simple. Ni kitu gani ambacho ni ndoto yangu ya kila siku, yaani natamani nifikie? Kuna wale wengine Mungu anawaita, hawa achana nao. Ila kuna mtu amezaliwa kuwa hivi. Si ajabu mimi natoka kwenye familia ya watoto 10, watoto 8 kwa mama mmoja. Imagine watoto 8 kwa mama mmoja. Lakini kuanzia primary mimi nahubiri injili. Wewe ni kama kitu cha ajabu sana hiki.
Watoto nane ndani ya mama mmoja, lakini mimi peke yangu nikiwa mdogo. Mama yangu ananiambia nachukua kijiti, nasimama juu ya viti, naanza kuhubiri injili nikiwa mdogo. Hii inakuambia nini? Maana yake mimi sikuitwa, nimeletwa kuja kufanya hiki. Kuna yule ambaye hajawahi kuwa chochote, yuko tu busy kama Sauli, anaambiwa Sauli, Sauli, ghafla kuanzia leo achana mambo ya kuua watu, kanitumikie. Huyu ni mwingine. So na wewe inawezekana ulishawahi kujijua zamani, ukaja ukajipoteza kwenye elimu elimu hapa. Ulivyoambiwa unataka uwe nani? Nataka niwe daktari. Ukaenda kusoma daktari. Kumbe Mungu alitaka uwe mwanasheria. So ukapotea kuanzia pale. Na ukasema unapata hela, unalisha familia, unakula, unahisi wewe ndio huyo. Kumbe wewe sio wewe. Huyo sio wewe. So unajijuaje sasa? Kaa chini, jitafakari. Ni kitu gani nasikia msukumo huko ndani kukifanya na nikikifanya nafurahia? Nitawapa mfano. Mimi nimewahi kuhudumu miezi 4 bila mshirika hata huyu, bila kukosa, nahubiria viti, naimba mimi mwenyewe, sadaka mimi mwenyewe, mtu wa vyombo mimi mwenyewe, nahubiri, nahubiria viti na nahubiri. Ukipita kwenye unasema kuna mamia ya watu huko ndani kwa miezi 4, na sio mbali pale magorofani, na nalipa na kila ibada moja nalipa shilingi 50,000 kwenye eneo la watu. Sikuwahi kuacha miezi 4. Kwa nini? Nitafanya kipi? Na ni mwalimu, nimeajiriwa na mshahara, lakini nitafanya nini kingine kinachonipa furaha? Yaani mimi nikija hapa mbele kama hivi, nikiongea kama hivi mambo ya mbinguni, nasikia furaha moyoni. Imeisha hiyo. Na nikamwambia Mungu, ili kukuonyesha kwamba napenda, sichukui hata shilingi 10. Ndio maana sichukui sadaka ya kanisani. Hata ingekuwa shilingi ngapi, sichukui. Hata nikienda kwenye masemina huko, sadaka yote inayotolewa madhabahuni pale nipewe, sipokei. Nilimwambia Mungu hichi kitu ili kukuonyesha kwamba moyo wangu haupo kwenye vitu. Moyo wangu nafurahia kudeliver kile umenipa nikipe dunia. Wewe ni wa thamani, dunia inakusubiria. Una vitu vikubwa ndani yako, lakini umejifungia kwenye ajira uliopewa na umeridhika hapo. Na unaona umefika. Mungu anasikitika kwa sababu akikuangalia hajakuleta uwe hivyo. Juzi nilikwambia hakuna kampuni inayozalisha bidhaa ambayo inafanana na bidhaa nyingine. Inajua itapata itakosa soko. Lazima iboreshe kwa namna fulani. So kama Mungu anajua mimi natosha, kwa nini amekuleta na wewe? Maana mimi sitoshi. Naomba nikusaidie kitu hapa. Wewe umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na umeletwa na Mungu hapa, kuna kazi uifanye ya kwake kwa watu wake. Na kama hiyo haitoshi, Mungu amekupa chapa yake. Biblia inasema hivi, mtu yoyote akimwamini anapewa au anafanywa kuwa mwana wa Mungu. So ukifanywa kuwa mwana wa Mungu, tafsiri nyingine ni kwamba una maisha yako ya kawaida kama Amina, kama Ashura, ila ukiokoka unapewa maisha mengine ndani ya Kristo, au unazaliwa upya ndani ya Kristo. So unakuwa ni kiumbe tofauti na kile kingine. Hivi hii si ajabu, watu wa Mungu? Mwanadamu wa kawaida unaweka mkono juu ya kansa na kansa inapona. Si ajabu. Maana kuna kitu cha thamani ndani yako, lakini umekishikilia na kwenye ajira. Mimi nimeajiriwa inatosha. Una mshahara inatosha. Wewe unatia hasara kwenye ufalme wa Mungu. Haujaletwa kufanya ajira. Kuna kitu kingine zaidi ya ajira. Kila mtu Mungu amempa. Lakini kuna wengine Mungu ameleta wawe wafanya biashara. Ukijisikia vizuri kwenye eneo hilo, sio shida. Mtumikie Mungu hapo. Kuna watu Mungu ametaka wainuke kiuchumi wasaidie kazi ya Mungu huko. Wapo. Lakini jiulize na wewe, Mungu amekuleta wewe nani? Mimi napoteza rasilimali. Imagine sasa hivi naongeza elimu. Nasoma vitu magumu kweli kweli, engineering. Lakini najua sitaajiriwa popote. Lakini nasoma tu kwa sababu nataka niwe na uwezo wa kuwafikia maengineer, niwaambie na mimi ni engineer kama nyie. Lakini I have something that money cannot buy. Na kitu kingine ambacho engineer hawezi kufanya. Kuna picha natumiwa huku nikiziangalia nasema my God, huyu ni mwanadamu. Watu wameharibika kweli kweli. Imagine kuna mtu amepewa mamlaka ya kuponya. Lakini sisi tunavyohangaika, yuko busy na CV mtaani. Hey, watu wa Mungu, umeomba kazi hujapata, chukua Biblia isome vizuri, piga magoti mwambie Mungu nipe kazi, ingia mtaani hubiri injili, ni kazi. Nani kati yenu hapa anaweza kusema nimesha kumuibia? Hayupo. Nani anasema naombeaga kwa hela? Hakuna. Na njaa mimi. Na kwa mahali popote. Kwa sababu nimeajiriwa. Biblia inasema shambani mavuno, watenda kazi. Jiulize, duniani nimekuja kufanya nini? Babu wa Loliondo ameishi maisha yake yote. Kumbe alitakiwa alete nini? Kikombe cha babu. Alivyokileta aliendelea kuishi. Baada ya kukileta akafanyaje? Kaondoka. Yesu amekuja duniani hapa miaka 30 anaishi kama mtu wa kawaida. Miaka mingapi? Mitatu tu akaathiri dunia yote. Baada ya hapo akaendelea kuishi. Akaondoka. Mwalimu Nyerere amefanya kazi yake vizuri, tumepata uhuru, aliendelea kuishi.
Kaondoka. So ukimaliza kusudi unafanyaje? Kuna watu wako hapa wanaishi maisha ya ziada kwa sababu tu hawajatimiza kusudi. So wangesha kufa muda mrefu. Lakini Mungu anawaacha kwa sababu kuna kusudi anatakiwa alifanye duniani hapa. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Na wewe unajitia mashaka kwa sababu gani? Hujiamini. Unajua kwa sababu gani hujiamini? Kwa sababu ya swala la pili. Hujui. Swala la pili nasemaje? Natokea wapi? Watu wanakuwa na mashaka kwa sababu hawajui ni kina nani bablai. Naomba unielewe vizuri hapo, utanielewa tu. Ungekuwa unajua unatokea wapi, usingekuwa na mashaka na maisha yako. Nikisema tu mbele za Mungu tukaombe sasa hivi hapa, tutaenda kuomba. Oh Bwana, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, zaidi yako hapana tena. Kwa ujasiri wote. Muda huo unaambiwa kuna kipofu huyu hapa haoni. Nani atakuwa wa kwanza kusema mleteni hapa nimwombee? Nani katikati yetu hapa? Wale waliokuwa wanaomba hapa, oh Bwana, yote yanawezekana kwake yeye aamini. Nami naamini yeye Bwana, yote yanawezekana. Si tumeomba hapa? Kiziwi huyu hapa. Prrrr. Jamani, huyu ni kiziwi. Kiziwi huyu hapa. Nani atasema hivi? Mlete hapa, mlete. Nani atakuwa wa kwanza kusema mlete? Nani? Au watu watasema okay, mawazo ya watu watasema apeleke kwa nani? Kwa Dennis. Mama amejibu vizuri, yuko sharp. Kwa nini? Apeleke kwa mzee. Kwa nini kwa Dennis? Kwa sababu wewe unaamini eti Nabii Dennis pekee ndiye aliyepewa hiyo mamlaka. Nani kakudanganya bablai? Nani kakudanganya wewe mama? Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa, lakini huko hakuna viziwi, hakuna vipofu, hakuna watu ambao wanahitaji maombi. Mamlaka hiyo nimewapa ninyi, sio Dennis. Unayo na wewe, ila kwa nini hafanyi kazi? Hutaki kujaribu. Kwa nini usijaribu kwa mtoto anaumwa, ndugu yako, rafiki yako, au wewe mwenyewe? Nyumbani kwangu nakoishi pale kuna mtu mmoja anaumwa, lakini hataki kukiri kama anaumwa. Mimi nimemwacha aendelee kuumwa. Sasa ule ugonjwa ni wa kuambukiza. Nikashangaa tena mimi nimeanza kuona dalili. Hivi mafua yanaambukiza eh? Sasa sio mafua. Nikashangaa tena. Nikatafuta dirisha kwanza lilipo. Kalipata dirisha. Hizi ni kanuni zangu. Nikashika hapa, nikashika hapa. Nikakusanya nguvu zangu nazojua za mwilini hizi. Alafu nikasema from today never in my body. Sijakohoa mpaka sasa hivi. Kimya. Lakini wewe sasa ungesemaje? Jumapili muda wa maombi niseme Bwana aniguse niombewe. Ulichelewesha. Omba, ombea na wengine. Yesu amesema msinilie mimi, jilieni ninyi na watoto wenu. So unakuwa na mashaka kwa sababu hujui chanzo chako ni nani. Leo nataka nikwambie jambo moja, wewe haujajileta. Ukiokoka umeunganishwa na chanzo cha power. Yesu hakuwa mjinga kwenye kitabu cha Matendo pale anawaambia hivi, msitoke hapa mpaka hiyo nguvu itakapoajilia. So kuna nguvu fulani lazima ikujilie ndio utoke. Umekuwa mara ya kwanza kwa sababu uliondoka kabla ya nguvu haijaja. This time nguvu ipo ndani yako tayari. Yaani hata nikwambie hivi, hebu tetema, ukifanya hata kama usikii nguvu ipo. Hauhitaji kutikisika usikie kama ipo, ipo ndani yako. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tayari. Tayari. Usiogopeshwe na ukubwa wa ugonjwa. Weka mkono, angalia matokeo. Kama ni kwenye eneo lolote unafanya kazi, ombea hilo eneo likae sawa, itakuwa sawa tu. Usijipimie kwenye ugonjwa peke yake, hata kwenye hekima pia. Haleluya. Ukijua chanzo chako itakupa ujasiri kwamba mimi ninatokea kule mamlaka inakotokea. Mimi ni wa Mungu, ndio source yangu, ndio chanzo changu. Ukishaokoka wewe umejiattach kwenye power, umejiattach kwenye upako. Upako sio kuombea tu wagonjwa, upako ni mamlaka ya kiungu. Unakuwa na uwezo wa kuamrisha vitu vikasikia na vikakaa sawa. Mamlaka yote tulionayo inatokana na sisi kujiattach kwenye chanzo. Yohana 15:5, mtu anisomee haraka haraka. Mmesikia neno akaye ndani yangu nami ndani yake. Mchungaji huyo huzaa sana. Ndivyo anavyosema eh? Inasemaje? Mchungaji huyo huzaa sana. Nabii huyo huzaa sana. Ila amesemaje? Huyo maana yake ni nani? Ye yote huzaa sana. Sharti lake ni lipi? Akae ndani ya Mungu au ndani ya Kristo Yesu, na Kristo Yesu akae ndani yake. Huyo huzaa sana. Anazaa kwenye eneo gani? Kwenye biashara, Anazaa kwenye ndoa, anazaa kwenye elimu, anazaa popote anapokuwepo anazaa. Kwa nini anazaa? Nisomee, kwa nini anazaa? Kwa sababu yeye yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yake. Tuna kizazi ambacho hakina hofu na Mungu kabisa. Hiki ndio kizazi ambacho unaweza kushangaa mtu anamtukana mtumishi wa Mungu hivi hivi. Mimi nimelelewa hupaswi hata kudhania uovu kwa mtumishi wa Mungu. Ndio malezi mimi nimepewa. Yaani hupaswi hata kudhania. Mimi nimekulia kijijini, hizi suti na nguo nzuri mimi nimezionea mjini. Nilikotokea kwetu huko Lushoto ndani ndani huko, mchungaji anapiga suti na shangaa ndio hiyo hiyo kila Jumapili. Lakini hatujawahi kuwaza kama ni tatizo. Hatujawahi kuwaza. Yaani tukikaa tukimuona tunaona uungu. Mtu anaongea mata anajaa huko hata tukejeli. Tunaona ni kawaida. Leo hii mtu ana comment kwenye message za mtumishi wa Mungu. Angalia hata matumizi, angalia hata tumbo lake, angalia hata alivyovaa, angalia ujasiri mtu anapata wapi? Alafu anategemea mtu afanye muujiza. Roho wa Mungu ana macho anaona. Sehemu ambapo haheshimiki hawezi kujidhihirisha. Tuna kizazi ambacho kina shutumu watumishi wa Mungu kwa ubaya. Kwa mfano mimi nimetabiri vitu vingapi kwenye nchi? Vingi. Kwa nini havijatokea? Nani yuko serious? Watu wako serious. Unaombea nchi, unafunga na kuomba kwa ajili ya nchi ili ikae sawa. Hao hao unaoomba kwa ajili ya nchi wanakutukana hao hao. Wanakuja na kuambia tupe matokeo ya Simba na Yanga, usipowapa wanakutukana hao hao. Alafu wanategemea eti Mungu afanye kwa ajili yao. Never. Kuna mamlaka ya kuongea kama mtumishi wa Mungu, lazima uijue. Kuna mamlaka lazima uwe nayo. Imagine Ezekieli ili awe na uwezo wa kuongea juu ya Israel, aliambiwa na Mungu akae bila kula siku 390 bila kula na alalie upande mmoja tu. Imagine, yani hilo na mamlaka ya kuaddress nchi kama taifa Tanzania kwamba itakuwa hivi. Aliambiwa akae bila kula siku 390 na alalie upande mmoja tu. Na kufuturu sasa atengeneze mkate. Huo mkate upikwe na moto wa kinyesi cha mwanadamu. Angalia gharama. Mimi natokea nikotokea tu kwa sababu simpendi Mama Samia, nikitokea, oh Mama Samia, Mungu amekuhukumu utakufa. Haitokei. Unajua kwa sababu gani? Huna mamlaka, hujalipa gharama yoyote. Hauja kwenye sosi. Yeah, anatenda mema, hatendi mema, anapatia, anakosea. Lakini kwa nini vitu havitokei? Kwa sababu sisi tunaendeshwa na mihemko, hatujalipa gharama. Kasomee Ezekieli 4 hapo, niambie. Ezekieli 4:4 inasemaje? Ngoja nianzie 4. Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake. Kwa kadri hiyo utauchukua uovu wao, maana nimekuagiza miaka ya uovu wao iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 390. Ndivyo utakavyochukua uovu wa nyumba ya Israeli. Tena utakapotimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume. Gharama nyingine hiyo. Siku ngapi? Nao utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Nawe utaelekeza uso wako uelekee mazingira ya Yerusalemu, na mkono wako utakuwa haukuvikwa nguo, nawe utatoa unabii juu yake. Na tazama, nitakutia pingu, wala hautageuka toka upande mmoja hata upande wa pili, hata utakapozitimiza siku na siku na mazingiwa yako. Pia ujipatie ngano na shairi ya kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yani siku 390 utaula. Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake. Nawe utakunywa maji ya kupimwa sehemu ya sita ya hini, utayanywa kwa wakati wake. Nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu. Mashonde maana yake kinyesi, ndio chakula ambacho unatakiwa ule. Imagine gharama mtu anaolipa ili aje aiaddress nchi. Wewe umetokea wapi? Umetokea kulala na mkeo, kutoa watoto wako out, kuongeongea na watu. Nataka nasema hivi, nasema mwaka huu maadui zetu watakufa, watawala watakufa. Mimi niko hapa nilishasema mti mkubwa hautadondoka, na kweli hautadondoka. Matawi yatapukutika na mengine yatadondoka sawa, lakini mti mkubwa bado. Kwa nini apatikane mtu ambaye analipa gharama? Sasa shida yenu washirika ni hii, tunalipaje gharama wakati nyinyi hamko upande wetu? Na Bideni sio huyo awaze ujenzi, huyo awaze maisha yake, huyo awaze familia, huyo huyo awaze kukusaidia na wewe. Muda ambao natakiwa nikae nilale ubavu moja siku 300 kabla sijafa kwa sababu ya uchovu, nishakufa kwa sababu ya mawazo ya majukumu mengine huku nje. Nani anayetubeba sasa? Sio kama unaelewa vizuri. Kutokujua chanzo chako kutakufanya wewe mtu wa kudanki danki. Leo uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale. Nikiwa chuo Mwaka 2013 nilikuwa na uwezo wa kusoma tarehe za mtu kuzaliwa kwenye paji la uso. Imagine namtazama na siku nafunga sana. Nampenda tu Mungu na mtu wa kuomba kawaida tu. Lakini kuangalia nakwambia tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1900 ngapi? Nakwambia kawaida. Sasa hivi majukumu ni mengi. Wakati huo unataka kukaa na Mungu, umepigiwa simu, mtumishi, oh sijui nini. Wakati huo tena pale kanisani ujenzi, wakati huo tena sijui mara unatafutwa. Utapata utulivu kweli? Hakuna. Ndio maana nataka nyie mnyanyuke, tunyanyuke wengi ili wakinikosa mimi, wakipata sheri, sina mawazo. Haya, huduma yenyewe ndio hii. Nabii akiwa hayupo, watu wanaondoka. Unategemea nini? Anyway. Kwa hiyo unakuwa na hofu kwa sababu haujui unakotokea. Tumeelewana mpaka hapo? Yohana 1:12 na 13, haraka haraka tumalize hapo. Mwingine afungue Wakolosai 1:16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote mimi nimeumbwa. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote mimi nimetokea wapi? Katika yeye. So mimi nimeumbwa na yeye. Hii ya kutoka kwa mama yangu na baba yangu ni mlango tu wa kutokea, lakini nimeumbwa katika yeye. Yeye nani? Kristo Yesu. Kwa hiyo na mamlaka kwa sababu tayari mimi natokea kwake. Haleluya. Wakolosai amefika. Wakolosai 1 ngapi nimesema? 16, nisomee. Ndio nimesoma haya, mwingine asome hiyo Yohana 1:12 na 13, 12 na 13, haraka haraka twende. Huku katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Alafu huku bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sio kumbe mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anazo haki za kurithi vya baba yake. Si ndio? Mimi nikifika pale nyumbani kwetu kwa Mzee Samuel, wanatoa tu taarifa, jamani safari nataka nikalime pale. Kwa sababu gani? Mimi ni mrithi. So baba yangu ana vitu huwa anatoa. Moja ya vitu baba yangu anatoa ni utawala. Ni kuwa na mamlaka. Mamlaka hii kabla hujatawala, hujatoa mamlaka kwenye vitu vingine, mwili wako una uwezo kutawala. Unaweza kutawala mdomo wako usisengenye. Unaweza kutawala miguu yako isikupeleke kwenye uovu. Macho yako unaweza kuyatawala asikutazamishe kwenye maovu. Kama huwezi, sahau kwenye kuamini kwenye vitu vikubwa. Hii microphone imetengenezwa na ina jina la hii kampuni. Ukisoma kwenye box lake pale utalikuta. Wametengeneza mic yao wakaiamini kwamba inafaa kutumika, nitakupa kitu kizuri. Wakakupa mpaka na warranty kama ni ya mwaka mmoja, miaka miwili. Wameiamini, si ndio? Manake wanajua kwamba ikienda sokoni itatangaza kampuni yao. Mungu naye anakuamini wewe, amekupa alama. Unajua ni alama gani? Imagine Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu hanunuliwi popote, ni Mungu anakupa, mbingu zinakupa. Hiyo ndio alama. Yaani ndio Mungu anakuambia wewe ni wa kwangu. Hii mic ikiharibika, tutatafuta kampuni hii kwa sababu imetufanyia kazi nzuri. Tutatafuta kampuni hii hii. Mungu naye anajua nyinyi ni wa kwangu na jinsi nilivyotengeneza, najua hamtasumbuka, hata hamtasumbuliwa na chochote duniani. Na kama mkisumbuliwa, Roho wangu huyo hapo. Una Roho wa Mungu ndani yako. Ndio maana kwenye kitabu cha Matendo aliwaambia msiondoke kwanza mpaka atakapokuja huyo Roho, kwa maana nguvu ikae ndani yenu. So nguvu isipokuja ndani yako utachanganyikiwa kwa sababu vitu vitakuwa haviendi. Lakini nani yuko aware na nguvu alionayo? Nikiuliza hapa wiki hii nani ametumia mamlaka ya jina la Yesu? Hakuna. Mwanzo nilikuwa naamini kwamba sio kila kitu lazima nimshirikishe Mungu. Wiki hii Roho Mungu amenifundisha akaniambia Mungu hapendi wanaomwamini wafanye vitu vyao kwa akili zao peke yao, kwa sababu mwisho wa siku kiburi kitawaingilia na kuamini ni wao wamefanya. So Mungu anataka hata kama ni biashara uifanye kwa hekima za kiroho. Hata kama ni ndoa uiendeshe kwa hekima za kiroho. Mbona Mwajuma yeye ndoa yake inaenda? Ni Mwajuma. Wewe tayari una source huku, kuna hekima ya huku. Biashara yako unaendeshaje? Naamka asubuhi, najiandaa kazini, kirudi nyumbani kumshukuru Mungu, Mungu nashukuru nimerudi salama. Utakufa. Utafika mbinguni utaulizwa duniani umefanya nini? Huna. Tusome kwa bidii sana, tufaulu sana. Lakini tujiulize sisi ni kina nani? Tulete kile ambacho Mungu ametufanya tuje duniani. Hicho tu. Haleluya. Haleluya. Swala la tatu, unajiulizaje kwa nini niko hapa? Kwa nini Mungu ameniweka kwenye ofisi? Wameomba kazi wengi. Kwa nini Mungu ameniruhusu mimi nipate kwenye ofisi? Kwa nini niko hapa? Hii itakusaidia kujua wajibu wako. Utajua nini ufanye. Sio kila sehemu Mungu amekuweka upate ajira tu upate mshahara. No. Mungu sehemu nyingine Mungu amekuweka ili umtangaze hapo. Jiulize kwa nini niko hapa? Leo kuambia hapa siku moja kama umepanga au kuna sehemu umejenga, majirani zako hawajui kama umeokoka, wewe ni tatizo. Yaani wewe ni manager ambaye wewe ni marketing.
Si market. Wewe ni yule market ambaye ufanye kazi yako. Yaani Mungu amekuweka ile ili market. Kwa Kiswahili nisemeje? Yaani umtangaze. Alafu tu uko hapo kimya. Mimi hata kwenye treni wajue nimeokoka. Yaani kuna muda natamani kitokee kituko fulani pale nikituliza kwa jina la Yesu. Waseme kuna mtu wa Mungu yuko hapa. Sijapo ushuhuda mtu ambaye alikuwa amefariki nikitokea Kahama, nikamwombea kwenye basi akafufuka, mpaka binti akaja tukaishi naye hapa. Wangejuaje kama mimi kuna mtu wa Mungu humu ndani? Kile kitu lazima kitokee, Mungu asikie kwamba Mungu asikiwe na watu. Niliwaambia niliwapo ushuhuda kwenye treni, mtoto analialia tu hapo, anasumbua kwenye treni, nikamwambia mleteni. Nilipompokea na nikamwambia baba, wote wanajua mtoto analia. Mimi ni mtoto wako. Anyamaze ili ajue kwamba kuna watu ambao wana mamlaka isiyo ya kawaida. Mtoto akanyamaza ghafla. Mungu hajaheshimika pale. Kwa ajili ya kampuni wewe unafanya nini? Wewe ni mwanafunzi, mbali na kusoma unafanya nini? Niliwaambia mimi ni mwanafunzi bado niko chuo fulani hivi. Juzi nikampigia mwanafunzi mmoja akaongea na kina Sheria, akasema jambo la kwanza ambalo nimejifunza kwa wanaita Bablai. Kwa Bablai. Napenda kuongea na vijana maneno kama Bablai, yani baba, ila unairemba kidogo. Jambo la kwanza nalopenda kwa Bablai ni mtu wa Mungu sana. Yaani imagine mwanafunzi mwenzako anasema ni mtu wa Mungu sana. Ni mtu mwenye upendo sana. Bwana sasa amesema hivyo. Imagine sijaandika huku kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Wanaona. Tuje kwako sasa. Kuna mtu mmoja nilishangaa, mimi nilishangaa. Mume wake alivyoambiwa, yani hii nanyi mtashangaa. Mume amekutana na washirika wenzake na mke wake. Wakamwambia msalimie mama mtumishi. Mume akashangaa, mtumishi? Hey, si mkeo. Mume akacheka kwa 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 kwa. Ha! Mama fulani ni mtumishi. Kaambia yeye ni mtumishi. Anatumika wapi? Si kanisani. Mmekosa watumishi. Mke wangu ni mtumishi. Wewe mtu mzima njoo. Akamuita akampa message za, hebu nisomee hapo message za mtumishi. We. Hey. Mama anayotiririka kwa mume wake hana hata chembe ya adabu. Lakini huku mama mtumishi ukimkuta akiombea, oh Bwana tunakuomba huduma yetu imarike Bwana, waguse wageni. Ndio maana hawaguswi. Hawaguswi. So kuna ulokole wa huku nje, alafu kuna ulokole wa kwako binafsi. Mimi nakwambia hivi, yule ambaye anakuwepo mahali ambapo hakuna jicho la mtu, hakuna kamera, ni yeye peke yake, yule ndio wewe. Yule ndio wewe. Pale ambapo mke wangu hanioni, hamna anayeniona, wewe mwenyewe unioni, niko mimi kama mimi pale. Madirisha pia nimefunga. Na hakika hamna mtu anayeniona hapa. Huyo ndio mimi. Leo kumwambia Asheri, kama una uwezo wa kupiga magoti peke yako na ukaomba masaa mawili peke yako, hakuna kamera, hakuna anayekuona, wewe sio mtu wa kawaida. Sio kitu kidogo. Yaani imagine unapiga magoti hamna anayekuona, unaongea na Mungu. Risala la kwanza, risala la pili. Alafu unajiona ni mtu wa kawaida. Una kitu cha kimungu ndani yako wewe. Sio jambo la kawaida. So mlokole sio tunayemwona kanisani. Mlokole wa kwanza ni wewe mwenyewe. Hapa mnaweza kusema, prophet, mtumishi, na mimi nitaitika kwa heshima. Ya, kinyenyekevu namna hii. Ya, ndio mtu wa Mungu, ndio mtu wa Mungu. Lakini najua jana kuna engo lilikuwepo. Ungeiona usingetamani kukaa na mimi. Bado sijaokoka. Kwa sababu wokovu ni mtu kubadilika yeye ndani kwanza, alafu ndo nje. Ukiona wokovu wako unaonyesha kwa nje huko, jamani Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna watu tukikaa nao, tukiwaambia mtu ameokoka wanashangaa. Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Ndio ushuhuda wa ajabu. Leo asubuhi nimeenda car wash. Leo nasafiri. Kwa hiyo nimepeleka gari car wash. Nikasema ngoja nipite saluni. Imagine saluni pekee nimehubiri injili bila kuongea. Yaani nimefika pale akaniambia tu, nikunyoeje? Nikamwambia mimi mtumishi wa Mungu, ninyoe stahiki yangu. Akaendelea kuninyoa, na ninyoa na ninyoa. Wakati akaribia kumaliza akaniambia nimeshangaa sana. Kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia watumishi wengi wanaokuja hapa mimi ni wanyoe. Anakuonyesha style za duniani. Anatoa simu yake na kukwambia kama huyu. Ukiangalia ni mataifa. Mwingine nyoa, acha hapa katikati. Mwingine kwa nguo huku, acha hapa hivi, si unaita si viduku. Lakini wewe tu umeniambia ninyoe kwa stahiki yangu kama mtumishi wa Mungu. Hii nimeshangaa. Nimehubiri injili, sihubiri injili. Kirahisi namna hiyo. Na Biblia inasemaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu wayatazamayo matendo yenu wamtukuze Mungu. Mtumishi leo unakuta yuko hapa naye amepiga wei namna hii. Ni dhambi? Sio dhambi, ila sio maadili. Bora upige kipara pale. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo lazima ujiulize kwa nini niko hapa. Ukijiuliza kwa nini niko hapa, itakusaidia kutimiza wajibu wako hapo. Leo kuambia hapa, hata kama we ni mwalimu, we sio mwalimu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye amekupeleka kwenye sekta ya walimu, wasaidie walimu wenzio. Wewe ni daktari, sawa, tibu watu, lakini hapo hapo Mungu amekupa nafasi ya kumweneza yeye kwa madaktari wenzako na wagonjwa hapo hapo hospitalini. Sehemu yote uliopo Mungu anataka umtumikie hapo. Useme mtumishi, mimi sijaitwa kwenye kuhubiri. Nani kakwambia na mimi nimesema kuhubiri? Jiulize kwa nini uko hapo? Swala la nne, naweza kufanya nini kwenye eneo lilopo sasa? Unaweza kufanya nini? Kama unaweza kusupport kazi ya Mungu iende, support. Unaweza kuwa hujaitwa lakini unaweza kusupport watu, support. Mimi kitu nakwambia ni ukweli, siwezi kupita mtaani watu wanahubiri injili nisishuke kutoa sadaka yangu. Labda kama hiyo kwenye foleni sina namna. Labda juzi mdogo wangu alinifuata Dar es Salaam wakati tunaenda kwenye seminar, alimuita twende naye. Wakati namsubiria kwenye roundabout fulani hivi, kuna mtu alikuwa anahubiri pale. Ilibidi nizunguke pale kwenye roundabout nipate engo, kwa sababu hamna parking. Nipate engo ya kumpa sadaka yangu niweze kuondoka. Mwenzako anahubiri injili pale kwenye jua kali, hata kama ana shida ya sadaka, wewe achana nayo. Kwani si anahubiri injili? Si ndio? Support. Wewe unaanza kuzomea watumishi wa siku hizi wanatupigia makelele. Ungejua yule ametumwa na Mungu pale, kwa sababu kanisani huendi, ungemsupport. Lakini mara ngapi mnawapita kuwapuuza? Hata onyesha kuonyesha hiki kitu kwa vitendo. Hatuwezi kunyamaza. Unamwona yule ni brother, ni ndugu yetu katika Kristo. Yuko kwenye mazingira magumu, anahubiri injili mtaani, ameweka speaker yake pale, anaweza anafanya. Mimi mwenyewe siwezi kufanya. Kuniambia nifanye siwezi. Mimi napenda mtu anayenisikiliza hivi ananiangalia. Ni ngumu kumhubiria mtu ambaye hakutazami, hakusikilizi, yuko busy na biashara zake, lakini unang'ang'ania tu, Yesu amenituma kwenu niwaambie tubuni dhambi zenu. Mtu hana hata mpango na wewe. Ni ngumu. Support basi, kimya. So Mungu ukipita pale huja support Mungu anakuonaje? Umempita ndugu yako na hukutaka kujua hali yake. Tatizo. Nini naweza kufanya? Hapo hapo ukijiuliza, je, mimi ni nani? Kwani niko hapa? Naweza kufanya nini? Fanya. Fanya. Leo kuambia ukifika kwenye kanisa lolote, hata kama ni kanisani kwenu unakosali ugenini, usiangalie maupambo, vitu mazuri, anza kuangalia ni madhaifu gani ambayo nayaona hapa naweza nikarekebisha. Rekebisha. Kuna madhaifu mengine yanahitaji hata milioni. Imagine unaweza ukashangaa labda wanategemea mic moja. Unanunua receiver na mic unawapa, hujafanya? Umefanya, lakini wewe mpaka uguswe sana. No. Kama tena kama kina sisi watumishi wa Mungu, kwenda utamaduni. Unafika sisi tuna mic karibia shilingi ngapi hapa, zingine hata hatuwezi kuzitumia. Kuna watu na mic moja pekee. Moja tu. Na unafika unaona kabisa la shida hiyo moja. Na unaona kabisa hawa tuna shida na mic. Eti tunasubiri mpaka uguswe. Hatufanye hivyo. Kwa nini niko hapa? Naweza kufanya nini? Swala la mwisho. Swala la mwisho. Naenda wapi? Naenda wapi? Mithali 29:18. Mithali 29:18. Pasipo maono watu huangamia au taifa huangamia. Maisha yako yanatakiwa yaendeshwe na picha fulani. Naelekea kule. Naelekea kule. Kwa nini nimekataa kuweka bango? Kwa nini nimekataa kutangaza huduma kwa sasa? Kwa nini sitaki waje watu kanisani wengi? Kwa sababu kuna picha ninayo. Wakija sasa hivi hapa watanizuia. Hebu imagine watu waje hapa sasa hivi, nitaondokaje? Nitasoma saa ngapi? Bado na safari ya shule, bado academic inanihitaji. Nitafanyaje? Kwa hiyo inabidi nitulie kwanza hapa kwa sababu nina picha ninayo. Wewe unasema mbona nabii hufanyi kazi, hufanyi promotion, hutangazi huduma? Muda wangu bado. Lakini siwezi kuambia kutumika, lazima nitumike kwa kiwango hiki hiki. Ila kuna picha ninayo, na ndio maana siachi kufanya vitu. Wewe tukikuuliza unaenda wapi? Huna. So kuna watu wengi hapa kesho zao zitawajia by surprise. Tatizo. Ila kuna mtu toka anaanza form 1 anajua mimi ni daktari. Kwa hiyo akiwa daktari, kwake sio surprise. Kwa sababu kitu ambacho alikuwa anakijua. Kama mimi toka niko primary najua mimi ni injili tu, hata nifanyeje. Nimejiingiza kwenye ma engineer na nini, lakini mwisho wa siku najua mimi mic ndio kwangu. Huku kwingine kote napoteza muda tu, hapa ndio kwangu. So hata kama nikijiboresha, nitajiboresha zaidi huku kwa sababu ndio kwangu. Na wewe tutakuuliza miaka 5 unategemea kuwa wapi? Miaka 10 unategemea kuwa wapi? Ukikosa majibu, umefeli tayari. Amen. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Alafu anasema imani nimeilinda, mwendo nimemaliza. Maana yake jukumu langu nimetimiza, sidaiwi. Kuna sehemu nyingine anasema natamani kwenda kulala pamoja na kupumzika pamoja na Kristo. Natamani kwenda nikakae pamoja na Baba. Lakini kwa sababu yenu nyie inanilazimu kuendelea kubaki. Maana yake ni nini? Jukumu langu ni kama limeisha, ila bado hamjaimarika. Sasa mimi nibaki baki hapa ni buy time, niwasaidie. Amen. Amen. Ukijiuliza maswali muhimu yatakusaidia.
So sasa kwenye kutimiza haya mavitu, kuna mavitu mengi yanatokea kutuvunja moyo. Ndio maana nakwambia yaelewe maono yako afu focus. Picha yangu maana yangu ni nini? Kama kuna kitu chochote kinachokuja kukutoa kwenye mlengo wa safari yako ya maisha, kipuuze. Kipuuze. Focus na kwenda kwenda. Wewe hujaitwa na Mungu, sawa, wewe focus. Wewe sio mtumishi wa Mungu, hujaokoka, sawa, wewe focus. Ndoa ni changamoto, sawa, wewe focus. Biashara haiendi, sawa, wewe focus. Na nini? Kile ambacho umeitiwa kufanya duniani, focus na hicho. Tulijenga kanisa hapa, mama mmoja akaja akasema, mmekosea ramani na nini na nini, bomoeni. Tukasema hamna shida. Wapi unataka? Hapa. Tukabomoa. Lakini hatukuacha injili. Tumeamua kufanyaje? Kufocus. Ndio maana unaona kuna ile kona hapa. Hii kona haikuwepo, imeanzia hapa. Haikuwepo. Ilikuwa imenyoka. So akija mmepindisha, tukasema hamna shida. Tukapindisha anavyotaka, tukajenga. Tumeamua kufanyaje? Kufocus. Mwingine anaacha, akakata tamaa. Kuna injili na vita. Wapi ambapo hakuna vita? Yesu mwenyewe alishasema duniani mnayo dhiki. Si ndio? Si ndio? Ila jipeni moyo, msonge mbele. Focus. Focus. Kama una picha ya unakwenda, usiachie njiani. Pambana mpaka mwisho ufikie malengo. Mbinguni watu hawatapewa taji kwa kushikilia imani. Mbinguni watu wanapewa taji kwa kutimiza wajibu waliopewa duniani. We came here for purpose. For purpose. Yaani leo kama mngejua vitu makubwa ambayo Mungu amewekeza kwa ndani mwenu, mngekuwa watu wa maana sana. Lakini mmejichukulia kawaida. Kwa sababu hujui kuimba, ukawa mimi sio mwimbaji. Hujui kuhubiri, mimi sio mhubiri. Je, unajua nini kingine Mungu amekuitia? Je, kama Mungu amekuita ujenge kituo cha watoto yatima, alafu hicho kituo cha watoto yatima utakachojenga wewe kilelewe katika maadili ya kimungu, wale watu wa watumishi wa Mungu, lakini umepuuza hiyo sauti ya Mungu. Huizingatii. Unategemea nini? Utafika mbinguni utaulizwa, nilikupa miaka 60 duniani ya kuishi, lakini yote umetumia kwenye mambo yako, kwangu hujatumia hata kidogo. Utajibu nini? Nilikupa. Kuna mtu yuko hapa, yeye amejipimia utumishi wake kwenye level ya kawaida, kumbe Mungu anamuona kama wocha wa taifa, lakini amejipimia kwenye udogo. Ndio maana naomba lisali moja, amechoka anaacha, anasema neno, anapata nafasi. Mungu amempimia kwenye uocha. Wewe ndio muangalizi wa kina Ezekieli huku, unapewa maelekezo na Mungu ili uwe na uwezo wa kutoa amri juu ya taifa. Ishi hivi, hauna time. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali ubadilike, jijue wewe ni nani, timiza wajibu wako. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Kulingana na muda wangu nitakuongoza maombi mafupi sana ya chini ya dakika 2, lakini haya maombi yana uwezo wa kubadilisha mtazamo wako. Sema, Bwana Yesu, kwa siku nyingi nimeishi bila kujua mimi ni nani, lakini leo ninaondoka na swali hili la kujiuliza, mimi ni nani? Baada ya hapo unipe neema ya kujua natokea wapi, nikijue chanzo changu, ili kinipe ujasiri wa kusonga mbele bila hofu, katika jina la Yesu.
Ya kujua natokea wapi, nikijue chanzo changu, ili nipe ujasiri wa kusonga mbele bila hofu, Katika jina la Yesu.
Swali la tatu, nijiulize, kwa nini niko hapa?
Swali la tatu, nijiulize, Kwa nini niko hapa?
Uwepo wangu mahali ni ishara ya kwamba umenituma hapo, umenituma hapo, Bwana Yesu, nisemeshe, nifahamu cha kufanya kwenye eneo lilopo, Bwana Yesu, nisemeshe cha kufanya kwenye eneo lilopo, Swali la nne, nijiulize, naweza kufanya nini?
Uwepo wangu mahali ni ishara ya kwamba umenituma hapo, umenituma hapo. Bwana Yesu, nisemeshe, nifahamu cha kufahamu kwenye eneo lililopo. Bwana Yesu, nisemeshe cha kufanya kwenye eneo lililopo. Swali la nne, nijiulize, Naweza kufanya nini?
Naweza kufanya nini?
Naweza kufanya nini?
Naweza nikawa sehemu, lakini nisijue cha kufanya.
Naweza nikawa sehemu, lakini nisijue Cha kufanya.
Ukinisemesha, sitakosea, sitakosea, Bwana Yesu, nipe neema ya kusikia nini ambacho napaswa kufanya kwenye eneo lilopo, Swali la mwisho, nijiulize, naenda wapi?
Ukinisemesha, sitakosea, sitakosea. Bwana Yesu, nipe neema ya kusikia nini ambacho napaswa kufanya kwenye eneo lililopo. Swali la mwisho, nijiulize, Naenda wapi?
Bwana Yesu, maombi yangu, maombi yangu, nisienende kwa kupapasa papasa, nienende kwenye dira uliyokusudia wewe, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, maisha yangu yataongozwa na wewe, sitabahatisha, sitabahatisha, katika jina la Yesu, Kataa kubahatisha, mwambie Mungu akusemeshe.
Bwana Yesu, maombi yangu, maombi yangu, nisienende kwa kupapasa papasa, nienende kwenye dira uliyokusudia wewe, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, maisha yangu yataongozwa na wewe, sitabahatisha, sitabahatisha, katika jina la Yesu. Nakataa kubahatisha.
Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo nakataa kubahatisha maisha.
Jambo lote ambalo nilikuwa nalifanya kubahatisha, kuanzia leo ni mwisho. Sitabahatisha tena kuanzia sasa. Nakataa kuyafanya maisha kubahatisha. Eneo lote nililopo, e Bwana, lipo jambo ambalo unataka nilifanye, nami naomba kwa neema yako e Bwana unisaidie nijue ninapaswa kufanya katika jina la Yesu. Sema nami e Bwana, nijue ninapaswa kufanya, nisiyafanye maisha kubahatisha, nisiyafanye maisha kwa mazoea, niyafanye maisha kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Naombea watoto wako e Bwana, wape neema ya kujua yawapasayo kufanya, wape neema ya kujua yawapasayo kufanya wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi, wape neema ya kufahamu nini unapaswa kufanya katika jina la Yesu. Wasiyafanye maisha kubahatisha, bali wafanye kwa namna ambayo Mungu amekusudia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo lote ambalo Bwana umekusudia tulifanye kwenye mazingira yetu, tupe neema tusifanye kubahatisha katika jina la Yesu, tuyafanye sawa sawa na vile ambavyo Bwana umekusudia. Hakuna mtu ambaye atapewa zawadi kwa kupoteza muda duniani, bali wapo watu ambao watapewa taji kwa kutumia muda wao sawa sawa. Niwapo duniani, e Bwana, nipe neema ya kuyafanya maisha yangu kwa namna ambavyo Mungu amekusudia, nisiyafanye ili mradi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kila mmoja ambaye Bwana amepata neema ya kukanyaga katika hema hii, anapotoka mahali hapa, Bwana, sema na moyo wake, ajue nini anapaswa kufanya na akafanye sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sema mimi
Mimi
nimetia hasara kwenye ufalme wa Mungu
nimetia hasara kwenye ufalme wa Mungu
kwa kutofanya kile ambacho nimekusudiwa kufanya,
kwa kutokufanya kile ambacho ulikusudiwa kufanya,
lakini sio kuanzia leo.
lakini sio kuanzia leo.
Roho wa Mungu uniambie wajibu wangu kwenye mazingira niliyopo na niweze kuyatimiza.
Roho wa Mungu niambie moyoni mwangu mazingira yaliyo na niweze kuyatimiza.
Maisha yangu yasiyo kubahatisha, yatimize kusudi la Mungu.
Maisha yangu yasiyo kubahatisha, yatimize kusudi ndani yangu.
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, kwenye dunia hii ambayo watu wengi ni kama wamepotoka, hawana hofu na wewe wala hawakuchi wewe tena, lakini bado wapo watu ambao wanatamani kutembea na wewe, lakini tu hawajajua ni nini ambacho wanapaswa kufanya. Nami kama mtumishi wako naomba kwa ajili ya hawa ambao wako hapa, wasemeshe Baba yangu, wajue wajibu wao, wajue nini wanapaswa kufanya na waweze kufanya. Maisha yao yasiwe kama jana, maisha yao yachukue sura mpya, waanze kuenenda kwa namna ambavyo Mungu anataka, na wafanye zaidi ya vile ambavyo wao wamejua na uwezo wa kufanya. Wewe Mungu umetufundisha jambo moja, kwamba tunayaweza mambo yote katika wewe chanzo chetu tutie nguvu. Nami naomba mwenye shauku ya kuponya mpe neema hiyo, mwenye shauku ya kushauri watu akasikia mpe neema hiyo, mwenye shauku ya kufanya biashara kwa mafanikio makubwa ili awezeshe kazi yako mpe neema hiyo. Yule uliyempa watoto pia na anatamani kuwalea watumishi wako mpe hiyo neema. Na hata wale ambao Mungu bado hajajua ni kina nani, vipo vitu ambavyo Mungu amekusudia vifanye hapa duniani, wape hiyo neema. Na mimi nawaacha mikononi mwako nikijua tayari kuna mtazamo mpya umeumbika ndani yao, na utawatendea kwa namna isivyokuwa ya kawaida, nao wataanza kutembea katika viwango ambavyo wanavikusudia, katika jina la Yesu, amen. Mungu ananiambia nikuambie jambo hili. Unaweza ukaenda mbio ukafika mapema, lakini ukafika sehemu ambayo sio sahihi. Ni vema ukatulia, usikie maelekezo yake ili unapochukua hatua usikosee, kwa sababu unaweza ukawa na mbio sawa, lakini ukafika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni vyema ukatulia, usikie sauti yake, akwambie yeye wapi, lini, na ndio uchukue hatua. Na kipindi chote hiki ambacho unasubiria sauti yake, hapa ndio utatulia kama darasani kwako. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada njema hii.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada njema hii.
Imenibariki, imenifundisha, imenifungua.
Imenibariki, imenifundisha, Imenifungua.
Kuanzia sasa, mimi ni mpya katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mpya Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu abariki sana. Tutaonana na watu wachache baadaye. Kwa hiyo utaratibu mwingine utatolewa. Shalom.